Nado.
Mshangazi unagawa utamu. Mshangazi unagawa utamu.
Mshangazi umeliwa bila Pasco Msindo.
Umetoka naye kuja kuona mshangazi wako.
Mshangazi umeliwa.
Mshangazi umeliwa. Shangazi, mke wetu, mshangazi. Waandishi tuacheni, inauma. Kila siku mshangazi wetu unaliwa, mke wetu unagawa utamu hivyo.
Godi walete mshindi wa tatu kesho tutoke. Bora walete mshindi wa tatu.
Rais Mwinyi,
Leta mshindi wa tatu tutoke kesho.
Rais Mwinyi, mshindi wa tatu iwepo.
Iwepo kesho tutoke.
Jamani, jamani, madunduka, mnagawaje utamu namna hiyo?
Godi, mlikuwa mnawataka au?
Yaani sisi tulikuwa tunamtaka kwa hali na mali.
Hali na mali.
Tunaendaje Pemba bila mpenzi? Tunaendaje Pemba bila mke wetu Zanzibar? Patalalikaje?
Kaka, nilijua Benjamini amebakwa ila amevuka maji kuja kugawa utamu.
Jamani, jamani, anavuka mpaka maji.
Anavuka mpaka maji kuja kugawa utamu.
Kwa nini mnatukimbia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnatufanyia hivyo Simba? Tumewamisi sisi jamani. Mpaka mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ni mbali sana.
Jamani, mpaka mwezi wa tatu.
Ni mbali sana.
Lakini Godi, si mliwaunga nyewe wenyewe kwenye chama cha kuchukua utamu?
Wanagawa utamu, Azamu wanatuzoea.
Azamu ashafanya mshangazi ni wa kwake.
Alafu kinaniuma yule Lameck Lawi alitambulishwa na Simba hakucheza.
Hakucheza michezo.
Hata mazoezi ya kufanya Simba Lameck Lawi.
Mshangazi kaliwa na mtoto.
Godi, unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Aishi Manula. Simba jamani, hebu komaeni basi mbane hata mapaja siku nyingine. Mnatuumiza. Sisi Yanga tumewamisi sana. Simba jamani, Yanga sisi tumewamisi. Tunautaka tena jamani. Tutakutana na nyie wapi jamani?
Wapi tena?
Simba tuliwataka huku Zanzibar kwa hali na mali, lakini ndio hivyo. Tunamwomba Engineer Hersi, mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika, ili swala lipatikane hata la mechi ya kirafiki. Anzisha hata mashindano ya ACA.
Hata Bunju
Hawajaja kwenye ACA nako.
Mnataka kucheza na Simba mechi ya kirafiki?
Hata Bunju.
Hata Bunju twende. Sasa tutacheza nao lini Simba sisi? Mara ya sita, tunataka ya saba, tunataka ya nane. Tutacheza nao lini? Mbona mnatukimbia mai wetu? Hashimu Ibwe, zaka za kazi. Hebu haya mambo yakae, Yazungumzike.
Yanazungumzika.
Huyu mwanamke asianze kuwanogea. Tafuteni mwanamke wenu mdili naye.
Kwa mnaonea wivu Azam.
Azamu ameanza kutuibia mke wetu, sijui tumekosea wapi.
Kaka, mshangazi tumejitahidi kila namna. Tumekuja na mwamuzi kama kinga, lakini bado mshangazi kaugawa.
Jamani, huyu Simba jamani.
Mashabiki wa Simba wanalalamika penalti, wamenyimwa penalti.
Wamesahau kuhusu red card. Mbona refa leo kawabeba sana? Kwani ule mgoli wa kwanza si mgoli ule? Ule refa mbona kama ni mbeleko kaifanya kubwa? Kwa sababu ilitakiwa umeme leo utoke mapema kabla ule umeme wa mwisho. Ni hivyo tu refa kawabeba. Mimi kinachoniuma ni kwamba mpenzi kashtukia chezo. Chezo tuliokuwa tunataka kwenda kulifanya Pemba alikuwa chezo la kawaida. Ndugu zangu, mngeshuhudia nane ambazo hamjawahi kuziona.
Gode, hamjacheza lakini nyinyi bado.
Na nani?
Na Singida.
Hivi kweli Yanga ya kuipigia mahesabu na Singida na Pacome yupo? Afu leo Mpanzu alikuwepo kumbe. Simba kwani wamemkosa nani wa maana? Wa maana, yaani nasema ukisema huyu ndio mchezaji wa Simba best wa maana wa kumzidi alokuwepo leo.
Wakina Kipa Yakuba, Kibu Dennis.
Yaani Morris Abraham ni bora kuliko Mpanzu. Kwa siku hizi yani watu wanategemea Morris kuliko Mpanzu. Ndio tulipofikia.
Kibu Denga.
Kibu anamzidi nani? Aua. Kwa hiyo Kibu na Aua ni muhimu sana Kibu.
Kwa hiyo mwalimu ni bora kuliko
Zimbwe hivi nao wa kwao.
Mwalimu ni bora kuliko Soa.
Mwalimu ni bora kuliko Soa. Tumefikia hatua hiyo, yani kwamba Simba analilia malegend. Mbona umefikia mbali? Azamu sasa tutaje. Golikipa Zuberi Foba Namba 1 national team hayupo huyo.
hayupo. Namba 2 Lusajo Mwaikenda Pascal Msindo
Namba 2 yao hayumo. Namba 3 yao hayumo. Nenda kwenye katikati pale kwenye midfield yao Faisal hayumo.
Faisal hayupo.
Idi Nado Striker kule juu Jamani.
Idi Nado hayupo. Kiboko yao Saduni hajacheza.
Mimi nikifikiria Simba wameonewa au shida nini?
Simba hawajaonewa, Simba hawana timu.
Lakini Kevo ni kama uliliona kwenye boti na ukawa unawazungumzia kwamba hawarudi salama.
Mimi niliwaambia kwenye boti kwa sababu nilikuwa najua Shangazi ana tabia kutoroka. Nilikuwa nikimshika yule Dr. Mo ananiambia nikimshika yule mzee wa saluti naye kichwani ananiambia Nikaenda kwa yule bigi bigi kama kipatu kipatu yule nani Mzaramo. I say, yani wale wamekuja leo wameondoka leo, wale niliwaambia wataondoka na Sea-Link.
Mashabiki wa Simba.
Kesho ila watangazia umma wameshindwa kutugaia sisi utamu kule Pemba.
Da.
Kesho watu wote wa Yanga mwepo bandarini, kwa sababu nimepata taarifa wameshakata tiketi kwenye Sea-Link. Wanaondoka na mtambo wa usiku. Kwa hiyo asubuhi pale watakuwa wanagawa ubuyu. Utamu si wameshindwa kuugawa kwetu sisi, wamemgaia Azam. Ubuyu watu wa Dar es Salaam watakula asubuhi kesho.
Sasa mimi nikwambie mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, Albadili ya Dar haijalipa. Isomo Albadili ya Zanzibar inaweza ikalipa. Albadili ya Dar nyepesi sana.
Kuna kila dalili ya kuja
Albadili
ya Zanzibar isomwe, lakini Albadili ya Dar batili.
Isomwe. Batili.
Albadili ya Dar haijalipa batili.
Bado kuna majasusi.
Albadili haijafanya kazi. Sasa Simba bado mbovu. Haitamatisha hata kuangalia, yani Simba mbovu jamani.
Kaka, yule namba 8 wao anaitwa nani? Mimi naondoka na Kitanta Abdulaziz Makame. Yaani yuko mbali sana, kamwacha mbali Makame sana.
Ombi langu. Kevo, ombi langu kwa Mwinyi. Wana Zanzibar wamekasirika, ni msimu karibuni wa 4 au wa 5 hatujakutana Simba na Yanga.
Hawaoni dabi.
Sasa hivi hatuna kusubiria fainali. Kwenye mechi za mwanzoni tu tupangieni nao mapema.
Kundi moja, kundi moja.
Au Wazanzibari mmelizika. Maana haiwezekani kila siku Zanzibar hawaoni dabi.
Hawaoni dabi.
Ikiwezekana tusisubiri nusu wala fainali. Ya kwanza tu.
Ufunguzi.
Asanteni.
Asanteni.
Jamani.